Naam, hujambo tena mtazamaji wa TBC, ni kualike sasa katika dondoo za magazeti ya siku ya leo. Nina magazeti lukuki hapa mezani kwangu, nikianza na Habari Leo. Habari kubwa, vigogo 12 NSSF watumbuliwa, ni ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Habari hii inapatikana, lakini nyingine inasema Magufuli aitwisha mzigo polisi, agiza walioiba mabilioni ya fedha za sare ya jeshi wakamatwe, ataka watumishi wasio polisi warejeshwe idara kuu ya utumishi kuweza kufanya majukumu mengine. Lakini habari nyingine inasema mkutano mkuu wa CCM sio wa kupokezana vijiti, ni kauli yake msemaji wa CCM Christopher Ole Sendeka. Nikiachana na Habari Leo, Jambo Leo, habari kubwa, ufisadi polisi ni wa ubadhirifu wa mabilioni ya shilingi, mzabuni alipwa kushona magwanda hewa. Habari nyingine inasema vigogo 6 NSSF wapigwa stop. Lakini habari nyingine inasema Magufuli afunda makamishna wapya, inapatikana ukurasa wa pili. Lakini nyingine inasema makala maalum mapango ya Mboni, ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari hii inapatikana katika gazeti hili la Jambo Leo. Niachane na Jambo Leo, Raia Tanzania, hapa kazi tu, mtikisiko NSSF, wakurugenzi 6, mameneja 6 wapigwa chini, inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini habari nyingine inasema TCU wazuia udahili St.Joseph, ni kesho kufungua udahili mwaka huu wa masomo. Lakini vipo vingine, lakini kikubwa ni hivyo ambavyo vilisababisha kuhamishwa wanafunzi na kupelekwa sehemu nyingine, na sio hivyo tu, hata hivyo ambavyo tunadhani kwamba vina sifa, tukigundua havitapata nafasi. Hii ni nukuu katika habari hii ya TCU ya zuia udahili St.Joseph. Rais, kwa nini ujadiliane na jambazi? Ni mfumo wa swali. Ni Rais John Magufuli amekosoa utendaji wa baadhi ya askari na walinzi shirikishi wanaokamata majambazi na kuanza kujadiliana nao. Haya ni habari inapatikana ukurasa wa 4. Mbunge aokoa ardhi ya mjane, ukurasa wa 5 gazeti hili la Raia Tanzania. Nipashe, wakurugenzi wote watumbuliwa NSSF, yumo Magori aliyekuwa TFF na Friends of Simba, ukurasa wa 2 habari inapatikana hapa. Kuna habari picha kama unavyoshuhudia pia, Rais John Magufuli akigawa vitafunwa kwa mkuu wa jeshi la magereza Kamishna Jenerali John Minja baada ya hafla ya kiapo cha maadili kwa maofisa wa jeshi la polisi waliopandishwa vyeo Ikulu jijini Dar es Salaam hapo jana. Haya, Magufuli afichua ufisadi wa shilingi bilioni 60 jeshi la polisi. Habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe. Uhuru nang'atuka ni kauli hii ambayo ni nukuu hapa, inasema nadhani wakati sasa umefika wa mimi kung'atuka na kuwapa nafasi wengine waweze kukisaidia chama katika nafasi za juu. Uchaguzi ukimalizika nitapumzika. Mwanasiasa ni lazima ujue wakati wa kuingia kwenye uongozi na kutoka. Ni Abdulrahman Kinana, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ikiambatana na picha yake. Lakini habari nyingine inasema JPM agiza raia waondolewe jeshi la polisi, polisi jamii wakalia kuti kavu. Haya, Mtanzania kimenuka NSSF ni wakurugenzi 6, mameneja 5 wasimamishwa kazi. Ukurasa wa pili kuna picha za baadhi waliosimamishwa kazi. Lakini habari nyingine inasema mapya Mtanzania aliyewekwa rehani kwa unga Pakistani, inapatikana ukurasa wa 4 gazeti hili la Mtanzania. Majira, Magufuli anastahili kupokea kijiti cha JK ni kauli ya CCM, ukurasa wa 4. Lakini JPM avunja ukimya wizi mabilioni polisi, yashangazwa mhusika kutokamatwa, ajira za raia shakani, atoa maagizo. Vigogo 12 NSSF wasimamishwa kazi, wapo wakurugenzi 6, mameneja 5 na mhandisi mmoja. Haya, Mwanahabari, baada ya kuchukua wenyekiti wa taifa wiki hii, Magufuli kuisuka CCM iwe upinzani. Habari nyingine inasema bodi ya pasua jipu NSSF yasimamisha wakurugenzi mameneja wengine wahojiwa polisi kuhusu mikataba mibovu ya ujenzi. Tazama Tanzania, Chadema mikononi mwa Lowassa, ajipachika mamlaka ya kiongozi mkuu, awa sawa na Zitto Kabwe wa ACT. Lakini habari nyingine inasema ni Lowassa au Profesa Mkumbo, habari kurasa wa 6. Raia Tanzania tayari nishakwisha kupitia ili gazeti. Niangalie Jamhuri, kashfa bunge, Ajira watoto wa vigogo sasa za tikisa, lakini waziri agiza watoto wake watatu, aingiza watoto wake watatu kwa miezi 7, waajiriwa watumishi 100. Haya, wafanyabiashara wahojiwe, mali zitaifishwe. Ukurasa wa pili ni ripoti ya rushwa ya Jaji Warioba. Lakini Daily News habari kubwa hapa inasomeka ni kwamba raia waamriwa kuondoka katika jeshi la polisi, ni Magufuli watuhumu kutokuwa uadilifu. Habari nyingine, NSSF yasimamisha wakurugenzi 6 na mameneja 5. Lakini habari nyingine katika gazeti hili ni JPM aidhinisha sheria mpya VAT katika utalii na masuala mazima ya usafirishaji wa mizigo. Katika michezo sasa, muda si rafiki, nisome Bingwa tu hili gazeti la Bingwa ni kwamba Tambwe ajibu siri nzito, Juma Abdi amvuta Chabalala Simba wapigwa butwa, Omogi afungua ukurasa wa kwanza. Lakini ukurasa wa nyuma gazeti hili linasema wamekwama, Arsenal wakwama kwa Draxler, lakini kipigo cha mpa somo Conte. Nahitimisha hivyo.